Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu unanisikiliza, Mungu wa mbingu na nchi ametupa tena nafasi na kibali katika siku ya leo tuweze kujifunza tena. Tupo kwenye somo letu zuri la tafasiri ya ndoto katika ulimwengu wa roho, na tupo katika somo zuri kabisa ambalo siku ya leo tutajifunza kwa habari ya kwa nini unaota ndoto uko shuleni. Kwa nini unaota ndoto uko shuleni? Kwa nini unaota ndoto shule za kule nyumbani ulikomalizia? Au wakati mwingine unaota ndoto shule zile ulikosomea, vyuo vikuu ulikosomea, unaota mara kwa mara upo kwenye hivyo vyuo vikuu ulikosomea, au shule za msingi mara kwa mara unaota uko kwenye shule za msingi. Nataka tujifunze siku ya leo, na Mungu wa mbingu na nchi akujalie neema ya kuweza kuelewa. Na pia wakati mwingine unaota ndoto uko na marafiki wa utotoni uliosoma nao, marafiki wa utotoni uliosoma nao. Na wakati mwingine unaota ndoto uko na marafiki wale uliosoma nao chuo kikuu, marafiki wale uliosoma nao chuo kikuu, marafiki wale uliosoma nao shule za msingi. Ukilala tu hivi unaota wanakuijia, wakati mwingine mnaongea nao, wakati mwingine mnaongea nao. Kwa nini inakutokea hali ya namna hii? Na wakati mwingine unaweza ukaota mazingira viashiria vya darasani, ukaota uko darasani lakini uko tofauti na wenzako, labda unafanya mtihani darasani, majibu unayajua lakini unashindwa kujibu. Kuna shida katika anga lako la ndoto. Wakati mwingine unaweza ukaota uko darasani unafanya mitihani, kalamu inagoma, kalamu inagoma. Wakati mwingine unaota uko darasani unaenda kufanya mitihani, lakini bado unapofanya mitihani unajikuta umechelewa, umechelewa. Au wakati mwingine unaenda kufanya mitihani, majibu unayajua, majibu unayajua, lakini pamoja unajua majibu, lakini hauwezi kujaza majibu sawa sawa. Hizi ndoto zinaashiria nini? Wakati mwingine unaota mazingira ya shule za msingi, mara nyingi ulikokulia, ulikosomea kwenye maisha yako. Pendwa unanisikiliza, ndoto hii ina upana mkubwa sana. Ndoto hii ina upana mkubwa sana, sio kama tu unavyofikiria au unavyoota. Ina maana kubwa sana. Itaanza kufafanua kama ifuatavyo. Kwa nini kwanza jiulize, ndoto hii inaletwa kwenye mazingira ya mwanafunzi? Kwa nini ndoto hii inaletwa kwenye picha ya mwanafunzi? Mwanafunzi siku zote ni mtu aliyetawaliwa.
Mwanafunzi siku zote ni mtu ambaye aliyetawaliwa na sheria fulani na utawala fulani wa hilo eneo analosomea. Nitatoa mfano. Mwanafunzi huwa anatawaliwa na sheria mbalimbali za eneo la shule yake. Kwa nini mwanafunzi hawezi kwenda shuleni akanyoa kama anavyotaka yeye? Yuko chini ya utawala, anatawaliwa. Kwa nini mwanafunzi hawezi kwenda shuleni na simu au kuanzia la kwanza mpaka la form 4, form 5 kidogo ndo anaanza form 6, lakini mwanafunzi wa chini hawezi kwenda na simu. Kwa nini mwanafunzi hawezi kwenda na mke wake shuleni? Kwa nini mwanafunzi hawezi kwenda kuvaa tofauti na wenzake shuleni? Kwa nini mwanafunzi hawezi kuwa kapangiwa ratiba, saa fulani unatakiwa uwe shuleni, saa fulani unatakiwa uwe darasani, saa fulani unatakiwa wakati wa mapumziko, saa fulani watakiwa ufagie, saa fulani watakiwa ukae mazingira fulani. Yuko chini ya himaya, yuko chini ya mamlaka fulani katika eneo husika, iwe ni darasani, iwe ni shuleni, kuna utawala fulani. Na ndio maana katika ulimwengu wa mwili mwanafunzi akipata jambo lolote huwa wanaoulizwa ni wale walimu, kwa sababu wako chini ya himaya fulani katika eneo hilo la hiyo shule. Ndivyo ilivyo tafasiri kubwa ya kuota kwamba uko darasani, unafanya mitihani unashindwa, unafanya vitu unashindwa, unafanya mambo yanashindwa. Unakuwa Mungu anakupa tafasiri kwamba kuna himaya iliyokushikilia, kuna utawala uliokumiliki katika ulimwengu wa roho, kuna utawala uliokukamata katika ulimwengu wa roho, kuna mamlaka kuu ya adui iliyokushikilia katika ulimwengu wa roho. Nasema mtumishi, unaongea nini? Mtumishi, unaongea nini? Kwa kile unachokiona kwenye ndoto kwamba wewe ni mwanafunzi, maana yake kuna anayekumiliki. Iwe ni ufalme wa giza, iwe ni roho za ukoo, roho za uchawi, kuna roho zinakumiliki katika ulimwengu wa roho. Kuna roho zinakutawala katika ulimwengu wa roho. Nasema ninaongea nini? Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 10, kitabu cha Luka sura ya 10 mstari ule wa 19. Luka, kwenye Luka sura ile ya 10 mstari wa 19, maandiko anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui Shetani. Maana yake mamlaka ni uwezo mkuu ambao ukiwa juu yako unakutawala katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu mpaka wa mwili. Sasa unapoota ndoto uko shuleni, tafasiri ya kwanza, uko darasani, uko unafanya mitihani, uko na wanafunzi wa zamani, kuna mamlaka ya giza iliyoshikilia nafsi yako. Kuna mamlaka ya giza inakumiliki ulimwengu wa roho. Kuna mamlaka ya giza inakutawala katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Luka sura 12, Luka Sura ya 12 na mstari ule wa 43 anasema, Luka sura 12 mstari wa 43, Bwana Yesu anazungumza kwa habari utaingiaje kwenye nyumba ya mwenye nguvu kabla hujamshika mwenye nguvu yule mateka. Maana yake ili mtu akumiliki, akutawale, lazima awe na nguvu. Kwa unapoota ndoto mara kwa mara uko shuleni, mazingira shuleni, maana yake we bado haujapata neema ya kujitawala ulimwengu wa roho, haujapata neema ya kuwa huru katika ulimwengu wa roho. Kuna nguvu inakutawala, imekushikilia hiyo nguvu. Ndio maana unaota uko darasani, ndio maana unaota uko shuleni, maana yake bado uko chini ya himaya. Kuna himaya imeshikilia maisha yako, himaya ambayo imeshikilia uchumi wako, himaya ambayo imeshikilia baraka zako. Kwa hiyo kama unaota ndoto uko shuleni au uko darasani, kitu cha kufanya ni maombi ya kuomba kutoka kwenye hizo miliki zao au mamlaka zao. Ukianza kuomba tu nakataa ndoto za kuwa darasani, nakataa ndoto, hapana. Shida sio darasani. Shida unapoota ndoto ya namna hiyo, unaonyeshwa uko umemilikiwa katika ulimwengu wa roho na falme za giza na falme za kichawi katika ulimwengu wa roho. Kwa tafasiri ya ndoto hii ya kwamba unaota uko darasani, maana yake kuna milki ya adui inakutawala. Kama unavyoona mwanafunzi hawezi kujiamulia jambo, hawezi kujipangia jambo. Mwanafunzi hawezi kujiamulia leo nitaenda shuleni saa fulani. Hawezi mwanafunzi kujiamulia nitafanya mtihani siku fulani. Kila anachofanya anapangiwa. Ndivyo ilivyo unavyoota ndoto, wewe ni uko darasani unafanya mitihani, kuna utawala wa giza unakumiliki, kuna ufalme wa giza umemiliki maisha yako. Nifuatilie kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi, na utaweza kuangalia kuna tafasiri nyingine nyingi za ndoto kwenye chaneli hii hapo chini. Weka komenti yako hapo chini, unapitia nini kwenye ndoto? Weka komenti yako hapo chini, unapitia changamoto gani, kwamba ndoto gani unapitia, unahitaji kutafasiriwa, tutaitafasiri. Mungu akubariki sana. Ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu, unaweza ukasubscribe channel hii. Bonyeza eneo hapo kwa subscribe, itatokea alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele. Mungu akubariki katika jina la Yesu aliye hai. Amen.